Halo, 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 wapendwa watazamaji, karibuni tena, karibuni kwenye kipindi. Mimi ni yule yule Celina, ninaongea kutoka Denmark. Karibuni sana, niko tena leo kidogo tu kuwasalimia, msinione nimepotea, niko nina kazi nyingi kama nilivyowaambia. Pia nina mambo mengine ninafanya ya foundation ya kampuni na vitu kama hivi. Kwa hiyo niko busy, lakini nipo, sijapotea. Ya, haya niambieni. Asanteni wale mlio join wapya na wale wa zamani. Karibuni, najua mnanivumilia sana. Mnanivumilia na washukuru sana. Haya, lete lete tena. Sina umbea wote wa kuongea leo. Ila tu nadhani mnajua kinachoendelea sasa hivi na mambo ya kutaka umaarufu. Puff Daddy, Puff Diddy kama wengine wanavyomuita, Puff Daddy, whatever you call him, yamemkuta hayo ya kumkuta. Kwa hiyo wazazi, hapa ombi langu hasa kwa wazazi ambao mnaona watoto wenu wanataka kuwa mastaa, wanataka kuwa mafamous, wanataka kuwa nini sijui, price yake ni kubwa, price yake ni high kama inavyoonekana. Saizi Hollywood yote itabomoka. Haitabomoka kama wataamua kumsilence huyu bwana, lakini kama ataamua kuongea kila kitu, ni kwamba kila kitu kitamwagwa. Kila kitu kinamwagwa. Kwa hiyo wale tunaowaona, oh, sijui akina Jay-Z, akina Beyonce, akina nani, hao wote, hao wote, wote hao wako kwenye hiyo mdomo wa mamba wa huyu bwana. Sijui niwaite ni Jezebel spirit, sijui niwaite nini, lakini umaarufu una shida yake. Umaarufu una high price ya kulipa. Price ndo hiyo. Pesa zote zile ni kwamba mtu anaenda kuishia jela. Jamani, hebu tuambieni. Eh? Kuna haja gani? Si utafute tu pesa yako kihalali. Eh? Tafuta tu pesa kihalali, utaipata, utaitumia. Una haja ya kusema napita huku watu wote wananisujudia? Kumbe ni pesa ambayo umeipata kwa ajili ya kufanya mambo ya kishenzi na ya kijinga na kuharibu familia za watu. Kwa hiyo ujumbe wangu tu kwa kifupi ndo huo. Muwe makini wazazi na watoto, muwaelimishe vizuri, waelezeni famous ina cost, inaharibu maisha. Bado mzee baba wetu wa Tanzania ambaye na yeye anaambiwa kwamba alikuwemo humo. Haya ma Rolls Royce na mabenzi na manini yanakuja, hayaji bure jamani, yanakuja na price yake kubwa ya kulipa. Kwa hiyo, hiyo ndo ni kidogo tu, lakini nitaleta sasa kipindi kizima kuhusu huyu bwana Mzee Diddy. Karibuni tena na asanteni, take care na wapendeni wote. Kwaherini kwa sasa hivi.